Naitwa Apostle Johannes John, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo Mungu katupa neema, ni siku nyingine, siku njema, siku yenye furaha ambayo tunakutana tujifunze ili tuzidi kufukuzia yale maono yetu, ndoto yetu, lakini ili tuweze kumpendeza Mungu na kuwa watu wakuu na nyota inayong'ara hapa duniani. Hakuna mwanadamu yeyote asiyetaka kung'ara, hakuna mwanadamu yeyote asiyetaka kuwa maarufu, hakuna mwanadamu yeyote asiyetaka kuwa tajiri na mtu mkuu duniani. Kwa hiyo watu baadhi ambao wamejua siri ndo wanafanikiwa. Leo nataka nikupe siri ambazo huenda hutokuja kuambiwa na mwanadamu yeyote duniani, lakini leo ukizijua, ukianza kuzifuatilia, ukianza kuzifanyia kazi, utaanza kuwa nyota na kung'ara kwa speed na kufanikiwa kuliko kawaida. Leo tuna mada nzuri rafiki yangu ambayo tumeiandaa kwa ajili yako. Mada ya leo inasema hivi kwamba unaweza uwe tajiri ila ukikosa haya mambo sita huna chochote. Unaweza kuwa tajiri mkubwa, unaweza kuwa mtu maarufu mkubwa, unaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa, unaweza kuwa mwanasiasa mkubwa, unaweza kuwa mcheza mpira au mwimbaji mkubwa, lakini ukikosa haya mambo sita huna chochote, hutofanikiwa chochote na utaishi maisha ya kawaida duniani. Cha kwanza ni pale Mungu, Roho Mtakatifu na Yesu anapokuwa hayuko ndani yako. Ukisoma kitabu cha Mathayo kinasema hivi kwamba utafanya nini au utafurahia nini unapoupata ulimwengu mzima lakini ukaiangamiza nafsi yako. Kuna watu leo wamepata utajiri lakini si wa kimungu. Kuna watu leo wanapambana ili wafanikiwe lakini hawamwamini Mungu. Kufanya hiyo ina maana ni kama unapoteza direction, kama vile umepanda gari na hujui linaenda wapi. Ni kama vile umeanzisha biashara lakini hujui wateja watatoka wapi. Maisha yako hapa duniani bila Mungu unapoteza muda. Bila Roho Mtakatifu huwezi ukapata mwalimu. Bila Yesu huwezi ukapata kiongozi na ukawa na hekima na kuwa mtu mkuu duniani. Lakini kitu cha pili ni neno. Ukisoma kitabu cha Yohana 1:1-5 anakuambia ndani ya neno ndimo umo uzima, na ule uzima ni nuru ya watu. Lakini Waefeso 6:10-20 anakuambia neno la Mungu ni upanga. Nataka nikwambie chochote kilichofanyika kilifanyika kwa neno. Pasipo neno hakuna chochote kilichofanyika. Na neno alivaa mwili akaja kwetu. Neno ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo usipomjua Yesu, usipolijua neno, ukaelewa Biblia, ukatembea na mafundisho, hutoweza kumshinda adui, kwa sababu neno ni upanga. Kitu cha tatu ni utakatifu. Utakatifu ni usafi. Utakatifu ni kuacha dhambi. Utakatifu ni kuchukia maisha yasiyompendeza Mungu. Utakatifu ni kuwa tayari kuwa mtii na kuheshimu mwili wako. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 mpaka 20, anakuambia hivi kwamba mheshimuni Mungu kupitia mwili wako, maana mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11 anakuambia acha dhambi, maana mwili wako ni hekalu la Mungu. Kwa hiyo mwili wako unapoufanya mtakatifu, ukajitenga na maovu, ukajitenga na dhambi, ukajitenga na chuki, ukajitenga na tamaa, ukajitenga na mawazo mabaya, ukajitenga na hisia chafu, ukajitenga na kila chochote kisichofaa kwenye maisha, moja kwa moja Mungu atatengeneza maisha yako na kuyafanya yawe ya thamani na ya kuboresheka. Lakini kitu cha nne ni utii na unyenyekevu. Watu ambao si watii na si wanyenyekevu hawawezi wakainuliwa na kuwa watu wakuu. Maana maandiko anasema kiburi hutangulia anguko, lakini unyenyekevu na utii hutangulia kuinuliwa. Nataka nikuulize, ni lini utaanza kuwa mtii mbele ya Mungu? Ni lini utaanza kujishusha mbele ya Mungu? Umekuwa ni mtu mwenye kiburi, umekuwa ni mtu ambaye unasengenya watu wengine, umekuwa ni mtu ambaye unawanenea watu wengine, unajiinua zaidi ya Mungu. Cheo chako umekifanya kionekane kama Mungu wako. Kazi yako, biashara yako, ndoa yako, maisha yako, chochote unachokifanya kama Mungu na huku umemwacha Mungu, kile kitu kitageuka sanamu kwenye maisha yako na kuanza kutesa. Nataka nikwambie leo, anza kuwa mtii na mnyenyekevu.
Tengeneza moyo uliopondeka na kuvunjika. Tengeneza moyo unaotetemeka unaposikiliza neno la Mungu. Tengeneza moyo ambao umepandwa kwenye udongo mzuri. Tengeneza moyo unaomtii na kufata elimu ya Kristo. Tengeneza moyo na fikra ambazo haziendi nje ya maandiko matakatifu. Ukianza kufuatilia hicho na kuwa tayari kucondition maisha yako na kupa uhakika, hapo ndipo maono yako makubwa yataanza kufanikiwa. Hapo ndipo neema ya Mungu itaanza kukuandama. Hapo ndipo biashara yako iliyokuwa inafeli itaanza kufanikiwa. Hapo ndipo wale wote waliokudhulumu wataanza kukulipa kirahisi. Hapo ndipo hata madeni utaweza kuyamaliza kirahisi. Maisha yako leo unaumwa, unateseka, unaangamia, unateseka, unahangaika kwa sababu hujaanza kumtii Mungu na kunyenyekea, kwa sababu hujaanza kushuka na kumjua na kumwamini na kumpenda Yesu Kristo na kuwa tayari kuwa mtumwa kwa Yesu Kristo. Lakini kitu cha tano ni maono ya kimungu. Maono ya kimungu ndo ukiwa nayo utaweza kufanikiwa, lakini ukiyakosa hutoweza kufanikiwa. Ukiwa na maono huwezi ukaangamia. Ukiwa na maono huwezi ukapotea. Ukiwa na maono huwezi ukashindwa kujizuia. Watu leo wanaendekeza zinaa kwa sababu hawana maono makubwa. Watu wengi leo wanaendekeza uzinzi, wanaendekeza starehe, hawaweki akiba, hawako tayari kujituma kwa sababu hawana maono. Watu wengi duniani leo wanateteleka, hawafiki mbali, hawawi nyota kwa sababu hawajui kusudi la kuumbwa kwao hapa duniani. Ukiwa unajua kusudi la kuumbwa kwao, huwezi ukapoteza muda mwingi sana kwenye umalaya, huwezi ukapoteza muda mwingi sana kwenye mapenzi ya jinsia moja, huwezi ukapoteza muda wako mwingi sana kwenye usagaji, huwezi ukapoteza muda wako mwingi kwenye kuimba nyimbo za kidunia na kuacha kumtukuza Mungu. Huwezi ukapoteza muda wako mwingi wa kufuatilia vitu vya giza, kuangalia pornografia mitandaoni. Huwezi ukapoteza muda wako mwingi kupiga punyeto. Huwezi ukapoteza muda wako mwingi kufanya vitu vya giza na kusoma nyota na kufuatilia vitu visivyompendeza Mungu. Nataka nikwambie rafiki yangu unayenisikiliza, ukiwa na maono utajua nini cha kufanya. Ukiwa na maono utapata hekima kutoka kwa Mungu. Ukiwa na maono utaanza kujikondishe na kuwa na nidhamu binafsi. Ukiwa na maono kuna vitu hutoviruhusu kwenye maisha, kwa sababu unapokuwa na Mungu jua moja kwa moja atakusaidia kwenye safari yako. Sasa unapochepuka uanza kutegemea vitu vingine vya giza, kufanya vitu vingine vya giza, moja kwa moja kutakuondoa kwenye kusudi la Mungu, na hapo ndipo utaanza kuangamia na kukosa mwelekeo hapa duniani. Lakini kitu cha sita ni hekima ya kimungu. Unapokosa hekima ya kimungu, ndugu yangu, utajiri usahau. Unapokosa hekima ya kimungu, kuwa nyota na kuweza kuwavuta watu wengi duniani, sahau. Maana maandiko yanasema kwamba hekima ya Mungu itawavuta watu wengi kuja kwako. Ukiwa na hekima utakuwa ni kivutio. Ukiwa na hekima utakuwa na maamuzi sahihi. Ukiwa na hekima utaweza kufanya mambo makubwa. Ukisoma Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 5 anakuambia asiye na hekima aombe hekima kwa Mungu na aombe bila kukemea, maana Mungu atoaye hekima kwa ukarimu atakupatia, ila uombe kwa imani, maana usipokuwa na imani ni kama makapi yanayopeperushwa na upepo. Kwa hiyo watu wenye nia mbili Mungu aweza akawajibu, na Mungu huwachukia, na Mungu aweza akaonekana. Leo tengeneza nia yako moja ya kumwamini Mungu. Tengeneza nia yako moja ya kutembea katika kutegemea nguvu ya Mungu kuliko kutegemea hirizi, kuliko kutegemea uchawi, kuliko kutegemea giza, kuliko kutegemea mambo ya kidunia. Nataka nikwambie, ukijicondition leo uanza kutimiza kusudi la Mungu, maisha yako yanaanza kuwa ya thamani na utapata uhakika wa maisha yako baada ya hapa. Leo badilika rafiki yangu, usikubali kuishi kama maskini, usikubali kuishi mtu wa kawaida, usikubali kuishi bila maono, usikubali kufanya vitu vya ovyo duniani, usikubali kuenenda kwenye njia zisizompendeza Mungu. Leo ukibadilika, maisha yako yanabadilika. Leo tamka, sema nimebadilika, na giza halina nafasi tena kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Nakupenda sana. Tuna vitabu, tuna ushauri. Watu wengi ambao wamechukua vitabu vyetu wamepata maarifa, leo wanatembea kwa ushindi. Leo giza halina nafasi juu ya maisha yao. Leo wametimiza maono yao makubwa. Leo wamekuwa nyota na watu wanaong'ara kwenye mahusiano, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye uongozi, kwenye umaarufu, kwenye roho, kwenye ndoto, kwenye maono na kufanya mambo makubwa. Unasubiri nini? Na wakati Mungu amekupa neema, wewe amini tu na uchukue hatua kujifunza na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama.